Namshangaa Mungu kaumba watu wa jinsi mbalimbali. Namshangaa Mungu kaumba jinsi watu mbalimbali. Wengine ni warefu, wengine ni wafupi. Naam, namshangaa Mungu namna alivyotuumba watu kwa jinsi mbalimbali, umri mbalimbali, kaumba wanyama aina mbalimbali, ndege aina mbalimbali, na kila alichokiumba maandiko yanasema tazama kilikuwa chema sana. Mwanzo 1:31. Kila kilichoumbwa na Mungu kilikuwa chema sana. Kwa nini nimesema hivyo? Karibu Haradali TV. Kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono wa Mahele, nintegeme Mungu, mwana wa Palochi Ndimbo Kanyenda. Leo tunaangalia najisi ya Wakristo ni nini? Ijue najisi ya Wakristo. Kwa muda mrefu wako baadhi ya watu wakisoma kitabu cha Musa kitoto Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 7 wanasema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Wanasema Wakristo tunafanya makosa sana tunapokula nyama, tunapokula nguruwe, kwamba nguruwe ni najisi. Sasa leo nataka kila mtazamaji na ulimwengu ufahamu ya kwamba Wakristo tuna najisi yetu tuliyokatazwa na Yesu, lakini sio nguruwe. Jambo la pili, hakuna Mkristo anakula nguruwe. Sisi tunakula nyama yake tu basi, hatuli nguruwe, ila nyama yake tunakula. Kivipi? Biblia ni unabii uliokamilika. Kuna maandiko maalum kwa kila mwanadamu. Kuna maandiko maalum kwa ajili ya wachungaji tu, maaskofu tu, mapadre tu, mimi hayanihusu. Kuna maandiko maalum kwa ajili ya watoto, mzee hayamuhusu. Labda twende kwa mifano. Ukisoma nyaraka mbalimbali za Mtume Paulo, hususan waraka kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 4, anasema, ukisoma aya ya kwanza mpaka ya 4 pale, anasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Huu ni ujumbe maalum kwa watoto. Enyi wa kina baba, msiwachokoze watoto wenu. Hili andiko halimuhusu mama, linamuhusu baba. Waefeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu. Hapa ni andiko maalum kwa wanawake, tena sio wote, wanawake walioolewa wenye waume zao wawatii waume zao. Enyi waume wapendeni wake zenu. Hili ni agizo sio kwa wanaume wote, ni wanaume waliooa, wapendeni wake zenu. Kwa unaposoma tu Walawi 11:7 na kusema Wakristo mmekatazwa kula nyama nguruwe, mnakuwa najisi, huko ni kutuonea. Hebu tuangalie waliokatazwa ni kina nani? Walawi 11:1. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, nendeni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye mkwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hao hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato: ngamia, wibali, sungura, nguruwe. Agizo hili walipewa wana wa Israeli wasile wibali, sungura, ngamia na nguruwe. Sisi Wakristo hili agizo hatujapewa. Tunawashangaa wenzetu ambao hawali nyama ya nguruwe ila wanakula ngamia. Nyama ya ngamia wanakula, Hawali nyama ya nguruwe, ila wanakula nyama ya sungura. Katika maagizo haya wana wa Israeli walikatazwa kula mpaka samaki wasio na magamba, kwa mfano kambale, tasi, pweza na kadhalika. Walikatazwa wasile ndege kama vile bundi, kipanga, mwewe, popo. Tanzania hii hii kuna watu wanamwamini Mungu na wanakula popo, wanakula nyama ya popo, wanakula nyama ya ngamia, wanakula nyama ya sungura. Ugomvi wao tu kwenye nguruwe. Kawakosea nini? Mbona mna ubaguzi? Kosa la nguruwe ni nini? Ikiwa katika orodha ya vitu najisi kwa wana wa Israeli, nguruwe yumo, ngamia yumo, sungura yumo, popo yumo, kipanga, mwewe, tasi, kambale. Ndugu zangu Rufiji hapo Wandengereko, mnakula kambale vibaya mno, naye amekatazwa kwa Walawi najisi. Hata sisi Wakristo maandiko yanatueleza nini? Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 16. Paulo mtume anasema mtu asiwahukumu nyinyi kwa sababu ya chakula, Sabato, sikukuu wala mwandamo wa mwezi. Hakuna Mkristo atahukumiwa siku ya mwisho eti kwa vile amekula nyama ya nguruwe. Labda nisome ile andiko vizuri kwa ajili ya ushahidi wale ambao wanafuatilia Haradali TV. Wakolosai 2:16. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Hakuna Mkristo duniani atahukumiwa eti kwa kuwa hajashika Sabato, hakuna. Wala kwa vile kala nyama nguruwe, hakuna. Eti hakusherehekea sherehe ya kutazama mwezi, hakuna. Hayo ni mambo yenu nyinyi wenyewe. Paulo mtume akiwaandikia Warumi, waraka kwa Warumi sura ile ya 14 aya ya kwanza na ya pili, naomba ni nukuu. Paulo mtume katika waraka wake kwa Warumi aliandika jambo zuri sana, na hapa tega sikio. Warumi sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya pili. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msiwahukumu mawazo yao. Mtu mmoja anao imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Watu wenye imani tunakula vyote, watu dhaifu wapeni mboga mboga. Unapoumwa dokta akwambia ukale samaki, ukale nyama, ukale maini. Wagonjwa wengi tunahamishwa tukale mboga mboga, matunda matunda, maji, juisi, sababu ni dhaifu. Paulo anasema watu wenye imani wanakula vyote, watu dhaifu wapeni spinach, Chinese, mchicha mchicha, dhaifu hao. Na hiyo kama haitoshi, Warumi 14:14 Paulo mtume tena anatukumbusha, anasema najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Mwanzo 1:31. Mungu aliumba kila kitu kikiwa chema, kwa hakuna kitu najisi kwa asili. Kwa ukiona wewe panya najisi, huwezi kula, usile panya, kula nyama ya kicheche. Ukiona mimi siwezi kula nyama ya mbwa, acha wanaokula, usiwaambie najisi, wewe kale nyama ya kenge. Hakuna kitu najisi tangu kuumbwa kwake, hakuna.
Ila we ukiona hiki najisi kutokana na mila desturi yenu, umezaliwa wapi, mmekulia wapi, tunakula vyakula pia kulingana na mila na desturi za mahali tulikozaliwa tukakulia. Mimi kwetu ni mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga. Tuna mchanganyiko kule wa Wangoni, wa Matengo, wa Matumbi, wa Yao, wa Manda, wa Mpoto, wa Nkachi na kadhalika. Kuna watu wanakula nyani Mbinga mpaka kesho, wengine nyani hawali. Sasa usiwaambie wa Matengo msile nyani, huo ni ugomvi. Ukishuka Tunduru mpaka Lindi, Mtwara, watu wanakula panya. Sumbawanga wanakula panya, Morogoro wanakula panya, lakini sio watu wote wanaokula. Hakuna kitu najisi kwa asili yake. Na mbinguni je, mambo yatakuwaje? Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu Bwana sio kula wala kunywa, ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini Bwana Yesu kabla hajahitimisha safari yake ya miaka 3 hapa duniani hakusema lolote kuhusu najisi ya Wakristo. Sisi Wakristo je, hatuna vitu najisi? Tunavyo. Vitu gani hivyo? Injili ya Yesu Kristo, Marko 7:17. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake, amewacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari ya ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Bwana Yesu alivitakasa vyakula vyote. Sasa wewe njoo tuambie, nyama ya nguruwe sio chakula, ni kinywaji. Mbwa sio chakula, ni kitafunio. Njoo tuambie, panya sio chakula, ni andazi. Na andazi pia ni chakula vile vile. Kwa hiyo inategemea umezaliwa wapi, umekulia wapi, katika jamii yenu nini chakula, nini sio chakula, nini kinawakwaza, nini hamkwaziki. Ila usiseme Biblia imesema kuna chakula najisi. Yesu ametakasa vyakula vyote. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu yule unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, najisi, uasherati najisi, wivu najisi, uuaji najisi, uzinzi najisi, tamaa mbaya, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa najisi ya Wakristo ni dhambi, wizi, kijicho, husuda, chuki, matukano, kiburi na kadhalika. Dhambi zote ndo najisi ya Wakristo, sio chakula. Kula chakula, sababu chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Leo tumeangalia najisi ya Wakristo ni nini. Hakuna andiko katika Biblia tangu Mwanzo hadi Ufunuo linalosema Wakristo tusile nyama ya nguruwe. Kama akipatikana mtu yoyote duniani atakayethibitisha na kutoa andiko moja tu, Wakristo tumekatazwa kula nyama ya nguruwe, mimi Damian Moses Kakalala siku nyingi Chibemena Magodo Kamaela nimtegemee Mungu mwana wa Parochi Ndimbo, nitampa nyumba moja ya ulisi katika nyumba za ulisi nyingi ambazo ameziacha mzee Moses Ndimbo hapa duniani. Nitampatia moja kama ukipata aya inayosema Wakristo tumekatazwa kula senene au chura Au nyoka. Vyakula vyote najisi kwa watu wengine, sio kwa Wakristo. Bwana Yesu ametakasa chochote kinachoitwa chakula, ametakasa. Sasa inategemea wewe umezaliwa wapi, umekulia wapi, kwenu mnakula nini. Mungu anajua, ndio maana akawaumba maeneo hayo. Mungu awabariki, mbarikiwe mpaka mshangae. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Haradali TV. Kipindi ni hiki hiki, Ukweli Utakuweka Huru.